TV. Sisi ni sisi.
Nimekutana na surprise kidogo. Nilikuwa nimemfuata Mama Welo Mbuzi. Nilikuwa nimemfuata kwa sababu ya kuweza kufanya naye kipindi kuelekea tarehe 31 ambayo ni Nyaru Vibe. Lakini by surprise nimekutana na madada wengine hapa wawili ambao pia na wenyewe wana shauku ya kuwepo Nyaru Vibe ambao ni tarehe 31. Kana sisi tunapiga stories zetu. Vipi Adija?
Poa.
Uko fresh eh?
Niko poa.
Umependeza eh?
Asante.
Siku hizi ni hatari. Tisha sana.
Ah.
Vipi?
Safi.
Mambo yako bomba eh?
Yako bomba.
Vipi?
Poa.
Kama kawa.
Yes.
Sawa, tuanzie hapa, huyu tunamjua vizuri. Majina yako unaitwa nani?
Nyota.
Nyota. Unaitwa nani?
Mwangaza.
Mwangaza.
AKA Nuru.
Na unaangaza kweli kweli.
Yes.
Jamani, si mnaona mtoto anavyoangaza?
Mtoto Jojo.
Mtoto Jojo. Mtoto 2000 au?
Mtoto 2000.
Naelewa sana. Bwana, hao tutakuwa nao Nyaru Vibe eh? Sawa, vipi? Nataka tujue kutoka kwenu. Tutakuwa na nyie au ni mimi tu hapa nimeanza kujipendekeza kuongea? Nyaru Vibe mtakuwepo.
Tutakuwepo.
Sawa, siku hiyo nataka uielezee wewe kama wewe unaona itakuwa vipi siku hiyo kwa upande wako?
Huyo mpaka majogoo.
Mpaka majogoo.
Yaani muda wose.
Hapa ni mwendo wa kukesha. Muda wote.
Muda wose.
Nakubali sana. Nuru, sogea hapa kwanza, sogea. Sogea hapa. Hapa hivi alafu angalie kamera. Mambo vipi Nuru?
Poa.
Sawa. Tarehe 31 itakuwa ni Nyaru Vibe ambayo tunafanyia pale Qatar Bar. Wewe upande wako umejipanga vipi kuhakikisha siku hiyo kwako inaenda poa?
Yaani kitu ni hapa tu.
Okay.
Yeah.
Kitu ni hapo tu.
Yaani mpaka majogoo hatuelewi siku hiyo.
Okay. Yaani siku hiyo itakuwa ni mpaka kuche.
Mpaka majogoo kabisa. Hadi kieleweke.
Umeandaa kama shilingi ngapi hivi ya kuharibu siku hiyo?
Siku hiyo nimeandaa 700,000.
700,000.
700,000 tu ya kuharibu siku hiyo.
Ambapo siku hiyo utaenda kuchafua hali ya hewa pale.
Yaani hapa eleweki siku hiyo. Itakuwa ni hatari.
Sawa, siku hiyo utatoka mwenyewe, unatoka na nani?
Natoka mwenyewe mi single, mi natoka mwenyewe, sina couple yote ile, natoka tu mwenyewe.
Na washikaji? Wewe ni single?
Yeah.
Serious?
Yes.
Kwa unatoka mwenyewe kabisa.
Mimi kama mimi.
Nitamwambia Boazi utoke, mtoke naye. Mpishe Nyota. Nyota, sogea hapa. Nyota, siku hiyo wewe umeandaa kama shilingi ngapi ya kwenda, kwa sababu pale tunajua watu wanaingia kwa kiingilio ni 5,000 peke yake. Wewe umejipanga vipi na kiasi gani? Kwa sababu pale unapoingia unatakiwa na vibe la kutosha, kuna vinywaji nini na nini, chakula, nyama. Utakiwi kula nyama unyamaze, ukila nyama unatakiwa uvaibuke. Umejipanga vipi wewe na kiasi gani?
Mimi kama mimi nimeandaa milioni 1 tu.
Milioni 1 siku hiyo utaichakaza.
Yaani paka waseme.
Paka waseme.
Paka kieleweke, yaani paka majogoo nitakuwepo.
Yaani mpaka asubuhi. Kwa sababu pale kuna uwezekano wa kuendelea
Tunaendelea wote, na ndio maana nimesema paka asubuhi.
paka kuche, lakini utaenda mwenyewe, huko single na wewe.
Nipo single, mimi single mother.
Basi Adani amepata mtu. Adija vipi?
Poa.
Wewe ndo mama yetu wewe. Naomba utuambie kitu chochote kuelekea show hizo za Nyaru Vibe ambayo ni tarehe 31. Tuambie chochote hasa, uambie watu wanaotazama. Tulieni hapo hapo, sogea kwanza hapa kamera, msije kwenye kamera. Uambie watu chochote kuelekea Nyaru Vibe.
Mimi yani cha kuambia tu tunakaribisha, wakaribie.
Weka nyuma kidogo utaonekana giza.
Jamani. Mwenyewe nilikuwa vibaya.
Sawa, haya.
Wakaribie maana kuna kitu kikubwa ambacho kinaenda kufanyika pale.
Okay.
Yeah. Na kutakuwa mapisi kama wao ambao umewaona hapo marafiki zangu.
Nimeshawaona.
Pesa zipo na wana vyanzo. Yeah, waongee kwa sababu ya wako mbele ya kamera au ndio kujitapa. Yaani wanaongea wanamaanisha.
Wako serious. Vipi wewe utakuwa vipi? Na wewe tutaburudika na wewe kwenye stage au tutakuwa zetu chini huku tunacheza mdogo mdogo?
Natamani kuwepo lakini uwezo mimi sina.
Wewe acha kuniboa wewe. Uwezo huna kivipi wewe?
Nabaki na mtoto.
Unabaki na mtoto? Unakuwa unalinda mtoto. Bana, sawa. Nyota, Nyota na nani Nuru, sogea nyuma kidogo hapo. Mbona kaa mbele sana, nyuma ni huko. Huko. Nataka tuongee kitu kimoja. Sawa, mimi tunasema Nyaru Vibe, tunafunga sisi, Tunafungua sisi. Haya, twende. Adija, sogea kidogo hapo. Tuongee. Haya, Nyaru Vibe.
Tunafunga sisi, tunafungua sisi.
Tunafunga sisi, tunafunga sisi.
Haya, tunarudia tena, tunarudia tena, tunarudia sisi. Tunarudia tena. Nyaru Vibe tunafunga sisi, tunafungua sisi. Haya, twende. Nyaru Vibe.
Nyaru Vibe tunafunga sisi.
Tunafunga sisi, tunarudia sisi.
Ah, hiyo naongea, mimi Nyaru Vibe.
Ngoja nikwambie, ongea na mtu mmoja mmoja.
Naongea nasema
Tunafunga sisi, tunafungua sisi.
Haya, twende. Nyaru Vibe.
Tunafunga sisi, tunafungua sisi.
Sisi tunafungua sisi.
Nyaru Vibe.
Tunafunga sisi, tunafungua sisi.
Ila nyota watu hawakuoni. Unawapa nyashi sana mama. Nyashi nyashi. Okay, Adija, Nyaru Vibe.
Tunafunga sisi, tunafungua sisi na NYAGOMAN.
Okay, bwana, Nyaru Vibe tunafunga sisi na tunaifungua sisi, ambayo itakuwa ni tarehe 31. Tunakutana Katare ba Disemba hii hapa, kila kitu kinakuwa fresh sana.
Mwezi 12.
Make sure una subscribe Moz Public TV ili usipitwe, lakini usilewe sana.
Yes.
Msilewe sana kwa sababu ya vurugu. Bwana tisha kina manoma nyuma ya kamera ni director Boazi, mimi naitwaga mtu na nusu. Bye.
Moz Public TV, sisi ni sisi.